Wabunge, tunyonge hao watu. Kuna watu wawili si Singida Manyoni wamegawana fedha milioni 500. Kule majimboni kwetu kuna wananchi ambao leo ameenda hospitali amekosa dawa kwa sababu hana pesa. Lakini kuna watu wawili wa Tanzania kutoka halmashauri wamegawana milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo ambalo tumepaswa kusimama kwa kweli ni matumizi ya fedha za umma. Matumizi na hizi taarifa za nani ameiba, nani amekula mabilioni, ripoti ya CAG. Hiyo ndo kazi ambayo bunge hili na Watanzania na serikali wanapaswa kufanya. Pesa tukikubaliana kwamba inalipo kodi iende tulipokubaliana. Na Mheshimiwa Balozi, wewe ulikuwa China. Juzi tumeona Wachina wanasema kuna mawaziri wawili wamekula rushwa wananyongwa. Sisi na hawa watu ambao wanaiba hapa Tanzania, sisi tuwanyonge tu. Hatukutenga fedha ya rushwa. Lakini kwenye ripoti kuna mtu amekula rushwa mahali. Hatukutenga fedha ya anasa. Kuna mahali watu wamekula fedha ya wananchi. Waheshimiwa wabunge, situkubaliane. Atajwa mtu kwa jina bila kuangalia sura yake. Watanzania wanataka maendeleo, wanataka kulipa kodi. Lakini kama watalipa kodi ambayo watu wanagawana mtaani, alafu mtu ana VX, mtu anamiliki majumba hapa, lakini biashara yake haijulikani. Anakula mkanda nje, sasa haijulikani anafanya kazi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulete nidhamu ya Watanzania. Balozi ilikuwa China, tunyonge watu. Mnaogopa nini? Hawa wanaua watu kwa nyuma madawa, wanaua watu kwa pressure, watu wamefisiwa nyumba zao kwenye mikopo ya makandarasi, halafu ni mwizi, si tumchekee. Tunyonge watu, wabunge, tunyonge hao watu.